Watu wa kanisa hawana mali? Kwa nini hujuma zielekee kwa Waislamu? Leo kaangaliwa mfanyabiashara mmoja, kesho mwingine wa pili. Sisi tunaona kwamba tupigania haki. Haki kuchoma mali ya mtu kwa kufanyaje? Sasa askofu kama huyu azungumza maneno haya, swali, sio ugaidi? Wallahi huu ndio ugaidi wenyewe. Ugaidi bwana hauna dini wala hauna kabila wala hauna mji wala hauna madhehebu. Hawa ni magaidi waliofanya haya na hawa walioamrisha. Jambo la ajabu sasa, nchi imefika katika kipindi hiki kigumu, eti watokee maaskofu watu wa waraka wakilaumu, wakibeza na kusikitishwa. Nyinyi ndio mlikuwa mkihalalisha hili. Nataka kuwaambia Waislamu, tusitumike na agenda mbovu kama hizi, tusitumiwe. Na niliwahi kuzungumza siku za nyuma kwamba kama wao hawana mafunzo ya kuelekeza namna ya kufanya, sisi Waislamu tunayo mafunzo yetu kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayotuelekeza namna ya kufanya. Lakini mkitoka hapa mkatafakari tu yale mnayoyaona katika mitandao, ambayo baadhi ya vyombo vya habari vikubwa vikubwa vya nje ya nchi na vingine vya ndani ya nchi vinayaripoti, hebu yatazameni yale matukio. Huu sio ugaidi? Mkavamia katika kituo cha watu, mkabeba mitungi ya gesi, mkaondoka nao, pengine maisha yako uje kutumia gesi, lakini wabeba wenda nini? Kwa sababu hiki cha Muislamu. Sasa swali, huyu ndiye mnemdai haki? Si mnadai haki? Ndiyo huyu. Mmechoma mabasi, sina haja kuyataja majina, lakini mabasi ambayo wengi katika wamiliki wake ni Waislamu walikwenda wakayachoma moto. Hawa ndio mnaowadai haki? Mimi siamini kwamba majengo kama makanisa na mahospitali ya kanisa hawajayaona, siamini hivyo, walikusudia. Siamini kwamba hawakuona mali za Wakristo wenzao, siamini hivyo. Maneno haya kama yatatumika kwamba ni uchochezi na ni udini, na iwe hivyo, lakini mimi siamini hivyo. Hapa pana agenda. Sasa nauliza swali jingine, mtu anapokuvamia nyumbani kwako ili akupore mali yako, amevamia kwenye shamba lako ili aharibu mazao yako, amevamia kwenye renchi yako ili awahujumu wanyama wako, ukapambana naye, pengine ni kikundi cha watu 20 30, ukamuua au na wewe wakakuua, ni sawa atokie mtu adai kwamba wale walikuwa na haki? Sisi tuwaona vibaka tu, waiba simu tu, kaiba simu pengine ya kitochi shilingi 40,000. Nyinyi wananchi ndio mnaotoka barabarani na mapetroli na matairi mkampiga na mkamuua na mkamchoma moto. Basi simu shilingi 40,000, kaiba sufuria, leo akaharibu mali ya mabilioni bila sababu yoyote, kwa kisingizio kwamba adai haki. Nyinyi maaskofu mko wapi?
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.